Mbona mnyonge vipi?
Hakuna kitu.
Sasa basi, ulisema una jambo mimi. Ulisema una jambo unataka kuniambia. Kwa niambie.
Tukae kwanza vizuri baby, najua nimechoka na kucheza.
Basi nikupe pole, niambie.
Kisha hapo sababu nitulie. Sasa baby, mimi kuna jambo nakupenda nikwambie.
Jambo? Nipo tayari kusikiliza.
Jambo lenyewe ni hili hapa. Si unanipenda lakini?
Eh?
Unanipenda?
Kwani wewe hujui? Mimi nakupenda.
Okay. Nisiongee maneno mengi, sio kumaliza. Ila tu cha muhimu, nataka tule viapo vya damu.
Viapo vya damu? Sijakuelewa viapo gani haya?
Kiapo cha damu.
Lakini Lea, je, kakako?
Ndo unaponikwaza hapo. Eh? Hapa tuna kaka. Yupo hapo, namuona wapi hapo hivi eh?
Basi kama ni hivyo sawa. Unajua mimi nakupenda na ndio maana nitafanya. So haina shida, nipo tayari.
Hapo mdudu anakusumbua.
Achana. Unasemaje? Sawa, mimi nipo tayari, lakini ujue kwamba kuna kigagula kakako.
Sawa baby, ila nikikumbuka ile siku baba tukuta, bado unaweza kuwa na hofu juu yangu mimi. Lakini mwenzio bado nakupenda. Nahofia usikie kunitenda jamani.
Ya, nipo tayari.
Umeyasahau yote hayo?
Yabidi niyasahau kwa sababu mapenzi yetu yani ni ya wawili tu.
Okay. Hadi basi nichukue shindano tuweke hapo cha damu.
Basi fanya chako.
Baby hamna.
So umekuja bila shindano?
Nimeileta dada, nimeidondosha jamani.
Sasa itakuwaje sasa?
Wewe una hata sindano hapa?
Mimi sikujua kama tutakuja kufanya mambo haya.
Wewe utembea tena. Mimi sina jamani.
So basi mimi nawaza.
Waza gani?
Unaonaje basi tujingate meno sisi wote wawili?
Wapi?
Si kwenye kidole.
Wewe Mungu, wewe utaniumiza kweli.
Wewe ujingate na mimi nijingate au sio?
Wewe anza.
Mimi nikung'ata.
Eh.
So wewe ndo hapa sasa. Ujingate mwenyewe. Ndio namaanisha.
Sio kiapo hicho.
Wewe umetaka kita nani kiapo cha damu?
Mimi nakutoboa mimi, wewe unanitoboa. Ndio hivyo.
Basi leta sindano.
Sasa mimi sioni kwenye ziwa kama utagusagusa mimi au hamna. Jamani.
Sasa itakuwaje sasa kama wewe?
Mimi sijui.
Mbona nataka kumaanisha eti kwamba sijui yaishi hapa?
Ah, sasa ishia hapa jamani. Ah.
Basi tupendekeze basi siku nyingine.
Ah. Yaani sijui nitafuta.
Kwa umekuja tu safi. Sawaje sindano? Nini tena? Afu unajua mimi waga sikuelewi. Kuna nini tena?
Hivyo hivyo. Tula hivyo hivyo. Nyamanza haya ni hivyo hivyo. Hey, mpumbavu sana. Sawa. Ndo kwa mjomba hapa eti. Ndo kwa mjomba hapa. Ha? Ya! Hivi nikuite dada yangu nikuite nani? Njoo huku. Njoo. Nitakuchapa. Nitakuumiza. Nitakuua.
I'm sorry brother.
Yaani mjinga sana mpumbavu. Mimi nitakuua. Dogo.
I'm sorry.
Eti
I'm sorry basi. Usiniumize tafadhali.
mimi nitaua mtu. Lea.
Kaka nisamehe.
Lea. Pita. Pita hapa. Pita hapa nakwambia. Leo umefanya mbinu, ametoroka, amenikimbia.
So mimi.
Amejifanya mjanja leo.
So mimi.
Yaani haki ya Mungu mti huu. Hapo pangekuwa kaburi ya mtu leo nakwambia. Mtakapomuona mara ya pili na ya tatu na kuendelea.
Sirudi tena.
Oi. Oi. Yaani kuna kazi nitakupa nikwambie. Sawa? Ya. Yaani nakwambia utakuta povu au utakuta mwili wa mtu.
Kaka nisamehe, kosa ni ya kwanza.
Ndio ulivyo mjinga hivyo.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Ndiyo.
Karibu kwetu mgeni.
Asante. Za saizi.
Salama mzima.
Mzima, habari za kwako?
Salama, kuna heri huko kweli.
Kuna heri, naona leo ni siku ya kazi kweli.
Leo tunafaa usafi hapa.
Pole sana na kazi.
Sio poa, ndo kawaida yetu.
Poa, nilikuwa nimekuja kufuata.
Mimi haya basi, subiri nikuletee kiti tusiongelee wima.
Sawa sawa. Poa poa.
Kaa hapo kaka. Si unajua tena maisha hapa kijijini, acha tu nikae hata basi tu hapa.
Basi acha nikuachie hata hichi.
Ah, kaa tu, wewe si ndo mgeni. Mimi ni mwenyeji jamani.
Habari za kazi tena.
Salama.
Ndio, labda mimi niseme tu kwa maana sijajua kwamba nilikufuata huko na kazi zako. Kwa labda nikichelewa sana ni kama nakuchelewesha vile. Sofia, mimi nimeona sio vema kila muda tukiwa tunakutana sijui barabarani.
Be.
Sasa pale ninapokuwa nimekukuta upo bombani, nimeona sio vema. Lengo kabisa zaidi sana ndio maana nimekuja hapa nyumbani ili ujue kwamba kweli kabisa nina malengo zaidi sana kwa ajili yako. Mimi Sofia nakupenda. Ese, mpaka sasa hivi ninachokiandaa mimi ni uitwe mke wangu. Lengo kabisa zaidi sana ndio maana nimekuja hapa nyumbani ili ujue kwamba kweli kabisa nina malengo zaidi sana kwa ajili yako. Mimi Sofia nakupenda.
Unanipenda mimi? Mimi?
Ya, nakupenda kabisa. Na ninaweza kufurahia hata siku moja uitwe mke wangu.
Kwa fikiria labda mimi mke wako.
Ya.
Mbona mkosi tena huyu jamaa? Mimi na wewe. Mbona tujaendana sasa?
Mkosi.
Ah, au umepoteza akili? Ah, jamani, si ndo mkosi huo. Yesu Kristo we. Kwa hiyo mimi sina bahati katika hii ulimwengu. Na ushakuwa kunipenda mimi. Jamani.
Mkosi?
Kama jinsi ulivyosikia.
Okay. Sasa kwa hiyo mimi kukupenda kosa.
Sio kosa sababu na wewe ni mwanadamu. Kwa njia nyingine itaweza kuwa ni kosa.
Kwani
Kwa nini? Mimi na wewe tujaendana.
kuendana. Ni kweli si unajua kwamba vitu vingine mtu anaandaa mwenyewe. Na kuendana kama jinsi ulivyosema, si ukipenda tunaweza kuendana.
Ndio natakaga watu wenyewe wakituona tu watasema ah, wale wawili wanaendana kabisa, yule ni mtu na mwenzie. Sio tu watu watuone wanaanza kutucheka. Ah, jamani hawajaendana.
Kwani hapa nimekosea nini ndugu yangu?
Haujakosea.
Sofia, so tuchukue vitu vya kipicha vile. Umeona? Wala tusichukue vitu vya kuwazia kwa mtu mwingine. Mimi ningekuwa kwamba labda ni mawazo ya kuwazia, isingekuwa hivyo jinsi unavyosema. Lakini kinachonisumbua mimi ni moyo. Mimi sinaongea na Sofia, lakini
Sofia mimi, Sofia yule.
Sofia ninaimpenda mimi katika moyo wangu.
We Sofia, si unaitwa huku?
Sio huyo.
Ah, sio yule. Ni mimi.
Mbona sielewi shida nini?
Naona unajizungusha sana. Niambie basi point, mimi niendelee na usafi. Si unajua jua hili linachomoka sasa hivi.
Pointi mimi sababu yangu kabisa mimi kufika hapa na kupenda.
Unanipenda mimi?
Kweli kabisa.
Mbona mimi na watu tujaendana sasa?
Kuendana ndo aje?
Kuendana ndo aje, haujui kuendana. Mtu na mtu wake wanaendana. Tukipita barabarani kila mtu anasema ah, wanaendana. Sio tunapita barabarani tunaanza kucheka. Mambo ya aibu hayo.
Maandalizi ya kuendana si sisi wawili tukiwa tumeyapanga ndio tutaendana.
Kuyapanga tena. Tayari Mungu anakujaga ishapanga.
Si ndio mimi na wewe?
Oh, nakusikia. Ongea.
Sofia, mi na shida gani lakini mpaka ushindwe kunielewa?
Hauna shida yoyote ile, unakamilika, unavaa nguo, unavaa viatu, umesheviwa tu vizuri. Yaani kila kitu upo tu sawa.
Sasa shida nini?
Sema kwenye moyo wangu mimi sijakubali, ndo tatizo sasa.
Mi labda naweza kutamani tu ulazimishe wa moyo ili uniridhishe na mimi.
Mbona lazimishwaga? Jamani. Sawa. Ushazunguka sana, ushajililia sana, ushajibembeleza sana.
Na ni kweli.
Na mimi nakupenda. Na ambacho nitakwambia ni sababu ushazungukia penzi lako sana, ukateseka, viatu vikakatika sababu yangu mimi. Nina zawadi ambayo nataka nikupe.
Zawadi?
We kama mchumba wangu, au sio?
Ah, mimi nipo tayari, nipo tayari.
Poa basi, nisubiri hapo, nakuja dakika 2 tu, sitokawia.
Poa. Sophie.
Nakuja, usiwe na haraka basi.
Asi na shida ya zawadi hiyo.
Mjinga mkubwa wewe, hiyo ndo zawadi yako. Unang'ang'ania tu mapenzi na upendo. Ah, wanaume hamsikii. Ndo zawadi hiyo. Na ambacho nitakwambia ni hiki. Tia akilini. Leo nimekumwagia maji. Kesho kesho kutwa nitakumwagia maji ya moto. Kwenu hatakusahau. Na ambacho nakwambia ni hivi. Mimi na wewe hatujaendana na mimi na wewe hatuwezi kuwa wachumba. Kwa hiyo nyanyuka hapo, nenda kwenu. Na hapa kwetu hapa. Si unaiona hiyo mpango vizuri? Paone kuna miba. Sino. Hiyo miguu nitakuja kuikata. Nyanyuka.
Sofia.
Nyanyuka Sofia, Sofia nini? Alafu wewe sijui Sofia, Sofia, Sofia kitu gani? Nenda kwenu. Wewe una kwenu wewe. Ah.
Sofia. Kwa shida upendo wangu ndio maana unanifanyia hivi.
Sio upendo. Mimi na wewe tunaendana. Haita mimi na wewe tutaweza kutoa chumba.
Sofia, mimi nakupenda.
Unampenda nani? Kampende mama yako kwenu kule. Ah. Tena nyanyuka hapo. Naona tu unaniweka kichefuchefu bure nisije nikatapika sasa hivi. Mjinga nini? Wewe mwenyewe unanunulia hata boxer na mama yako kisha ujue umpende Sofia. Mimi na wewe tunaendana. Oh.